Vipi?
Poa blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa Babu au Safina, maarufu naitwa Maele, mshabiki wa Yanga maarufu.
Okay. Wewe ni dereva tu unaendesha tu katika kituo cha Mianzini. Niambie kuhusiana na mafuriko yaliyotokea jana, yameleta madhara gani pia, lakini kwa upande wenu yanawaathiri kazi zenu kivipi?
Kwa kweli mvua ya jana imeleta athari kubwa sana, kwa sababu dereva mwenzetu wenyewe amechukuliwa na maji, amekufa. Tumejaribu kumwokoa lakini imeshindikana. Maduka ya watu yameingiwa na maji. Yaani kwa ujumla huu mvua ya leo usiku imeleta maafa makubwa sana.
Jamaa alichukuliwa na mafuriko mida ya saa ngapi pia na nyie mlijaribu kumwokoa, ilikuwa majira ya saa ngapi mpaka mkashindwa kumwokoa, lakini pia muda huo mlikuwepo kazini?
Tulikuwepo kazini, tulijaribu kumwokoa, ilikuwa muda ya saa 4 hivi. Bado tulikuwa kazini, lakini sasa huwezi fanya kazi wakati wa ule mvua, maana mvua ilikuwa ni kubwa, mafuriko ilikuwa ni makubwa sana.
Mpaka sasa hii hali ya hewa inaathiri vipi utendaji wenu wa kazi?
Hii hali ina athiri kikubwa sana, maana barabara ni mbovu, wateja nao ndio hivyo, huwezi mwambia mteja alipe 3,000 au 2,000 umpeleke sehemu anakotaka, kwa sababu barabara ni imeharibika, vyombo vyetu vya moto vinaharibika hivyo.
Kwa upande wenu labda mnatumia njia gani mbadala kuhakikisha kuwa maisha yanaendelea pamoja na mafuriko kuwa changamoto katika shughuli zenu?
Kwa sasa hivi tunatumia barabara ya Ilboru, maana ndo barabara ya Ilboru ndo nzuri kuhakikisha abiria wanafika sehemu husika.